Sherehe zote kwa pamoja ni ngapi? Kwa mfano tangu mfike Nigeria kuna zile mabridal shower sijui nini nini, bado kabla hatujaenda kwenye hizi ambazo ni za kesho,
Ukitaka kuhesabu tangu tumeanza na moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, kama tisa hivi.
kama 9, na mpaka mmalize Mei itakuwa ni sherehe ngapi?
Yeah. Nimebaki sasa hivi tumefanya nane, tukifanya kesho ni ya nane, afu tunamalizia Dar es Salaam moja. Hiyo ndo final.
Ile ya Jumamosi vipi?
Ah, ile no nimesahau 10.
Kwa sherehe 10.
Yeah. Nigeria kulikuwa na bridal shower for my wife. Alafu before hiyo kulikuwa na party ya mama yake tena, walikuwa wanaita sijui mama nini.
Okay.
Alafu kesho tunafanya traditional wedding. Alafu after hapo tunafanya white wedding on 19th. Alafu tukienda Dar tarehe hiyo kidogo hatujaiweka sawa, lakini Dar mwezi wa 5 tunafanya final reception sasa Dar es Salaam itakuwa ya.
How do you feel, Jux? The support ambayo unapata kutoka kwa Nigeria is yani ni kubwa na wana love sio na wewe tu, wana love hata na Watanzania wote, kuanzia airport tumefika, the way wanatutreat tukiwa barabarani, kujua kwamba nyinyi ni wakwe zetu. Una feel vipi kupokea hiyo love?
To be honest, it feels good kwa sababu kwa njia nyingine ni kwamba inawezekana kutokana mimi na nafasi yangu ambayo nimeipata, lakini pia nchi yetu kuna watu wanaonekana. Sasa hivi unaona hii ni sababu ya nyinyi kuwa hapa ni mimi leo. Wanajua kama tuna mapresenter ambao ni wazuri, wanajua kama kuna watu wana upendo. So kupitia hichi kitu pia nashukuru kama nchi yetu imeonekana. Hata ukiangalia photoshoot ambayo tumefanya kwenye pre-wedding, kuna nguo ambazo zimewekwa ramani ya Tanzania. And by the way, me I didn't know, wao wenyewe tu walijiongeza. So it's a big love. Kuna bridal shower ya mke wangu, watu walivaa kanga. Hivyo ni vitu ambavyo wenyewe hata mimi siwaambii, wanajiongeza. So it's a good for our country, for the culture. Kwa nashukuru Mungu na love is so so big. Kiukweli upendo ni mkubwa sana. Na I'm so excited, I can't wait for tomorrow. I don't know how it's going to be, yeah.
Three things ambavyo unapenda kuhusiana na Priscy.
Ah, bana, there's more than even, yani if I have to mention them, kwa sababu all I can say she's amazing. She's a woman that I all like I wanted kwa maisha yangu. Nilikuwa natamani kuwa, siwezi nikasema kwamba watu wote ni wabaya, lakini kuna vitu vingi ambavyo mimi na yeye nadhani tunaendana. She's very understanding, she's very supportive, watu nadhani wanaliona. She's a very hardworking woman. Na mimi siku zote nilikuwa nasemaga kwamba mama yangu alikuwa ni mtu ambaye, sorry, mama yangu ni mtu ambaye siku zote katika ujana wake na kazi alikuwa ni mtu ambaye anaamini kwenye mwanamke kujituma. Umeelewa? Kama wewe ni mwanamke ambaye najua na siku zote you hustling, unafanya kazi. Nilikuwa natamani kuwa na mwanamke naye kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Babangu alipofariki, mamangu ali take over. What if angekuwa hajui chochote? So I see that on my wife. Naona ni mwanamke ambaye chochote kitachotokea mbele ni mwanamke ambaye najua kabisa sina wasiwasi, anaweza kaenda vitu vikakaa sawa. Japo mimi kama mwanaume na part yangu nacheza, lakini yeye anajua, ana huruma, ana upendo, there's a lot of things. Yaani nikisema niseme sifa zake nitamaliza all day. So thanks God for her, like she's amazing.
She definitely is, na naona kabisa Nigeria watu wanampenda, hata Tanzania amewin mioyo yetu kwa muda mfupi sana. Hii hapa ni kwa faida ya Watanzania. Kwangu mimi binafsi najua kwamba harusi huwa zina michango na si jukumu la mtu mmoja, lakini Watanzania kuna sio wengi, baadhi wamekuwa wakiraise concern kwamba Jux si atafulia harusi kiisha hii, mbona kama ndo kama hivyo sherehe 10, hela nyingi anaonekana na spend. What do you have to say about this?
All I have, the wedding for me is something that haijirudii kwa sababu sifikirii wala sina mpango wa kusema nitarudia tena kitu kama hichi. It's something for, yani ni kitu cha maisha yangu. Unajua, nimefanya kazi miaka mingi sana, nimefanya vitu vingi sana. Hii ni moment ambayo mimi kwangu nilikuwa naisubiri. Now is the time naenda kutengeneza family sasa. So moment kama hii kwangu, hata hicho kilichofanyika mimi kwangu bado naona kidogo. Kwa sababu sometimes tunafanyaga vitu, tunafanyaga videos, tunafanyaga vitu vya gharama, kitu kama hichi ni kikubwa sana. Yani mimi nachoona kikubwa zaidi sio hela. Yani what I'm doing is priceless. There's no any kind of money inaweza ikalipia hicho kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo watu wasio nafilisika, sijui nafanya nini, nafanya nini, ni kitu changu ambacho no matter what nitakifanya, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na dream niwe nacho siku moja. Nimempata mtu sahihi ambaye mimi naona ni kwangu yuko sawa. So naomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini all in all ni kwamba hivyo vitu vyote wanavyovisema kufilisika, for me It got nothing to do and is you can't even compare kwa kitu ambacho nakifanya. Yani hela tunazitafuta tu, lakini hichi kitu ambacho nakifanya kinaweza kisijirudie tena. That's what I can say.
Ni once in a lifetime.
Yeah.
Ehe, maneno ya mwisho kwa wabongo ambao wanakufuatilia kabla ya harusi sasa. Tangu tumekuja huku tukiwa njiani, support ni kubwa sana. A lot of people are excited, a lot of people love JP 2025, wana support ile kinyama. Anything you want to say kwao right now before kesho hatujaenda kwenye cultural wedding na white wedding?
All I can say, thank you so much for everybody who supported me. I appreciate. And sio rahisi kwa sababu I just checked last time kuna watu zaidi ya 60 na kitu kutoka Tanzania. Na I just want to be honest, 70% kama sio 60 waliokuja huku wamejilipia wenyewe vitu vyote. That's a big love. Kuja kuangalia kima cha chini kilikuwa almost 6 million to 7 million kuja huku. Watu wamejilipia wenyewe. Kuna watu wengine wametoka kwenye nchi tofauti tofauti. Kuna yani there's a lot of things watu wametumia. Yani ukija kupiga budget ya sababu it's a lot of money. That is love. So me I appreciate, nashukuru sana, nimeona jinsi gani watu wanajitoa kwangu na upendo. Shout out pia kwenu nyinyi mmetoka all the way kuja hapa because of this. So I appreciate, the love is so big. Yeah, tuombe Mungu siku yetu kesho iishi vizuri na mbele zaidi. Yeah.
Ehe, na Nigerian celebs au celebs wengine wa kona nyingine za dunia wanaokuja ni akina nani kwa haraka haraka kama unakumbuka?
I say there's big, like tomorrow there's big, big people. Yani I can't say there is exclusive, lakini jua kwamba A list ya wasanii wengi mtaona kutoka nchi tofauti tofauti. Tanzania yenyewe almost industry nzima itakuwa hapa and it's gonna be a big day. That's what I can say.
We just landed Lagos because of technology. Yo, Platinum. Technology. Technology. Energy, energy. No, energy, energy. Aya, aya. Kwani unajiona nani? Ah, babu la TikTok. Ushaanza kuchati.
Now, as you heard in the video, they've landed in Lagos for the JP 2025 traditional wedding. The guy who was talking in the video is Ommy Dimpoz, alongside Diamond Platnumz, Diamond Platnumz manager Salam SK, DJ Vasily, Noel the stylist, and many more. They were welcomed by Juma Jux, who has been there before them. And honestly speaking, they were warmly welcomed with a long convoy from airport to the hotel where they're going to be staying. And along the journey, Diamond Platnumz cracked a joke that he needs a Nigerian wife. So single ladies in Nigeria, you should position yourself. Diamond Platnumz is in the city and he is looking for a wife. Alright, let's watch this video to the end. I have translated the conversation, so the caption will be there. But also, let us not forget that Juma Jux has dropped a new song titled God Design. So let's go and stream it. Make sure it reached #1 on all streaming platforms. Hi, my name is Mansa, and let's watch this video together.
We're in Lagos, we're in Lagos.
My brother.
J.
My brother.
With the man of the moment. My G, we are here for you, bro. This is your city now, you know?
Shutting down tomorrow for the family here.
Sheesh. It's a family thing. Family thing.
Single ladies, single ladies, single ladies. Let's see if we can be the next. Let's see if we can be the next.
Single ladies. Mmesikia jamani? Sheesh.
You can park there, please. Park there. Don't block road. You can park there, please. Park there. Don't block road.
Bags and bags, guys.
Sema Ben. Shutting down Tanzania.
We're about to get our wife and go back to Tanzania. Go back to our mama. We're about to take our wife and go with her back.
You already know.
Kwa kweli tupo Nigeria, lakini Watanzania wana vurugu sana. Ni vurugu ya Watanzania hapa, yani jamani, ni too much. Watanzania mna vurugu sana.
Jamani. Jamani,
Bwana harusi tunataka apumzike, apumziki, tunataka apumzike. Aglow.